I will tell you that in my view, I hope it's over. Yeah, I think Iran wants to meet. I think they want to make peace, and I'm all for it. Now, if that's not the case, we are ready, willing, and able. But I don't think we're going to have to be. But I think Bibi would answer that question very well.
Iran inasema kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, ameudanganya ulimwengu kwamba Teheran imeomba kufanya mazungumzo na taifa hilo la Marekani. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imekanusha vikali matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba Teheran imeomba kufanyika mazungumzo, ikikashifu Washington kwa kubuni madai yasiyokuwa na msingi ili kuficha kushindwa kwake. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei alisema kwamba hakuna ombi lolote la kufanya mazungumzo lililowasilishwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa Marekani kuhusu suala la nyuklia. Ikumbukwe Iran baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Marekani katika vinu vyake vya nyuklia imekataa mazungumzo tena na kwamba itaendelea na mpango wake wa nyuklia na kwamba ipo tayari kwa mapambano wakati wote. Hata hivyo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran amesema amepuuzilia mbali matamshi hayo ya Trump na kuyataja kama jaribio la kutapatapa la kujaribu kuonyesha Marekani ina nguvu katika hali ambayo Washington inaendelea kuporomoka. Msemaji huyo wa wizara ya mambo ya nje ya Iran ameongeza kuwa kutoka kwa upande wetu hakuna ombi la mkutano ambalo limetolewa kwa upande wa Marekani. Mnamo siku ya Jumatatu, Donald Trump alidai wakati wa mkutano na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Washington imepanga tarehe ya mazungumzo na Iran na kwamba maafisa wa Iran walikuwa na hamu ya kuzungumza. Kadhalika, rais wa Marekani alikariri madai yasiyokuwa na msingi kuhusu shughuli za nyuklia za Iran. "Nadhani wanataka kukutana nasi ili kufikia amani," alieleza Donald Trump, lakini kwa mujibu wa Iran ni kwamba hakukuwa na maombi ya aina yoyote ya kutaka kufanya mazungumzo. Trump alienda mbali zaidi na kudai kwamba mpango wa nyuklia wa Iran ulikuwa umesambaratika kabisa na kwamba wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki umethibitisha kwamba umeharibiwa kabisa na kwa eneo linalodaiwa kushambuliwa. "Natumai vita kati ya Israel na Iran vimekwisha. Kutakuwa na mkutano na Iran na kuona nini kitatokea," Trump aliendelea kudai katika mkutano na Netanyahu. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na Iran ni kwamba hakuna mpango huo wa kuweza kufanya mazungumzo dhidi ya Marekani katika suala la kujaribu kuzungumzia suala la nyuklia la Iran. Na hivyo Iran inasimama kidete katika kile walichosema wataendelea na uzalishaji wa nyuklia na kamwe hakuna mtu ambaye ataweza kuwazuia. Katika kipindi hiki wamemzuia pia mkurugenzi wa IAEA Bwana Rafael Grossi kuingia katika taifa hilo kutokana na kile alichokifanya kwa kueleza uongo juu ya suala la nyuklia la Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni serikali ya Iran ambayo imekanusha vikali kwamba haikufanya mazungumzo ya aina yoyote na Marekani juu ya kutaka kuendelea na suala la mazungumzo kuhusu nyuklia ya Iran. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.